Eliboru ndo nyumbani, A-Town ndo nyumbani, Eliboru ndo nyumbani, Eliboru ndo nyumbani, A-Town ndo nyumbani, A-Town ndo nyumbani, Eliboru ndo nyumbani, Eliboru ndo nyumbani, Eliboru ndo nyumbani, A-Town ndo nyumbani, Eliboru ndo nyumbani, Eliboru ndo nyumbani.
Oda. Ni yule yule Abisola Boy, nimechili zangu hapa bara nasikiliza top 10 kina na Nelly Ayo. Na Nelly Ayo anagusa kule kule kunako. Wewe.
Vibe FM. Arusha. Chilling with Smart Boy Nelly. 11 11.
Boy, he's in the building right now. Ni kitambo kirefu hatujapiga naye story, hajapiga story kwenye media tofauti tofauti, haja fanya mziki miaka kama miwili mitatu hivi, kulikuwa na gap na nini. So finally leo tuko naye na ana ngoma mpya inaitwa Iliboru. Why Iliboru na mitikasi nini ambacho kili happen hapo katikati akawa kimya kidogo. Kuna stories nyingi sana za kushare naye saa hii na finally
Oda, ni yule yule Abisola Boy mzee wa moto kokoto.
wagwan zako hapa hata panchi nne hivi alafu ikawa unyama. Aha.
Ninaposhika karatasi mi naanza chora na wafunza mistari kisha na wachapa bakora.
Bakora,
Walocheza utotoni sasa wengi ni wakora.
Kora,
Machizi kibao mtaa wamepigwa bastola, wengine wanabana mzigo na wengine wanapora, wengi wanasakwa na vyombo vya dola.
Astola, Pora, vyombo vya dola.
Jicho langu la tatu linaona maskani, watoto under 18 wanavyosmoke majani, na madada zetu siku wanadanga che mitaani, na kuna dini kibao sasa zinazomwabudu shetani, na kuna dini kibao sasa.
Aha. Smoke majani na mchemtaani
Radio 5 ni moto kokoto kibanya, wanagusa kule kule kunako.
zinazomabu yo Sun Class yo.
Tera.
This real hip hop artist man. Yo imekaa unyama sana.
Yep, man.
Hip hop yenyewe. How do you feel kufanya muziki wa hip hop?
Yani najisikia raha sana brother, najisikia raha sana bro, kwa sababu ni kitu ambacho nimezaliwa nacho, kwa sababu kila mtu anazaliwa na kitu ambao Mwenyezi Mungu amempa.
Eh. Aha.
Unajua mwanangu Nelly, eh?
Sure.
Yani mimi nimezaliwa na kipawa kikubwa, ndio maana najiamini ni jitu likubwa.
Yeah.
Mimi ni tera.
Haina noma basi. Tera, una feel vipi pale ambapo unajiita jina la mtu ambaye tayari yupo kama hivyo Tera na nini? Tunafahamu Mfalme Isaac ndo ambaye anatumia hiyo slogan, hiyo title.
Sema la kweli mimi brother King Easy au brother Isaac ni brother ambao amenilelea toka mimi nikiwa chalipo lololo mitaa Kiriche.
Yeah.
Na ni brother ambao naweza nikasema ndo superstar wangu au role model wangu ambao namwangalia, ndio maana hata watu wanaposikiaga ngoma zangu sometimes wanasema mbona kama King Easy huyu, naambia mimi ni Abisola Boy kwa sababu ni mtu ambao namfuatilia sana King Easy Tera.
Yeah. Yeah. Nini ambacho kimebadilika since kitambo ambavyo mlikuwa hivyo mna Kaloleni, Ilboru miaka kama 15 nyuma, ndo Kanyoksi na nini, na sasa hivi hustling zilikuwaje na sasa hivi zikoje? Nini ambacho kimechange? Nini ambacho nakimiss kipindi kile na sasa hivi unaweza kufananisha vipi hizo hustling mbili za kitambo hii kile na sasa hivi?
Sema la kweli kwa sababu mimi nimesomea pale Kaloleni shule ya msingi pale Kaloleni, na pia mabrother walikuwa ni katika area ile ile ya pale, kwa sababu walikuwa na stone yao ambao wanavungaga.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nilikuwa nikienda shule nakutana na mabrother, nikirudi nakutana na mabrother.
Yeah.
Kwa hiyo siku siku zinavyozidi kwenda na mimi nazidi kubadilika, mambo yanazidi kubadilika.
Sure.
Ni kama sasa hivi mabrother tunaona wako mbali, hatuoni tena Arusha, lakini tumebaki na kitu chao, tumebaki na mtaa, tumebaki na nembo yao kama sisi akina Abisola Boy, kwa sababu wametuinspire kwa kitu kikubwa sana.
Yeah. Sure. Na kuwa inspired na mtu sio mbaya, lakini kwa wewe sasa hivi na wewe inatakiwa ifike siku moja watu wakuige kila ambacho unakifanya wewe, kama ambavyo sasa hivi una chop baadhi ya vitu kwa lodi na nini na nini.
Ndio,
Huoni kama ni muda sahihi? Though Motokokoto pia ni slogan ambayo imeenda.
ndio brother.
Huoni ni muda wako kwamba ni muda wako sahihi na wewe kujitengenezea slogans zako, kujitengenezea identity yako, vitu vyako, yani ili na yeye anayekuja asimuige tena Lodi adili na Abisola kama Abisola?
Ila sema hapo labda kuna ukakasi, labda sasa nieleweshe vizuri.
Yeah.
Yaani sio kwamba mimi
Namuiga Lodice kuimba mashairi nini. Yaani mimi najitokezaga nikiwa pale studio wakati naingiza vocal, yani kuna kitu kinanivaa.
Yeah.
Yaani wakati unakuwa so mimi, yani kuna wakati nikitema panchi kuna kitu kinanivaa, yani kama ule mzuka Brother King Easy, najikuta nafanya kama yeye, lakini najikuta ni mimi Abisola Boy, lakini ambayo yuko ndani ya mwili wangu sio Abisola Boy, ni lile lijini ambalo analumiliki Genius King Easy Tera.
Yeah. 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 Nice one. Basi fresh na ukimya kidogo litawala hapo some years ago. What's happened na nini?
Anasema ndo kweli brother, kweli nilikuwa kimya kwa sababu hapa katikati nilibahatika nikapata mtoto.
Yeah.
Family nilipata mtoto, kwa hiyo mtoto alikava nafasi kubwa ya mziki wangu. Kwa hiyo nguvu kubwa niliwekeza kwa Chali, mpaka sasa hivi Chali ana miezi 7, nashukuru Mwenyezi Mungu.
Yeah.
Yaani mpaka kwa Chei kazi, kwa sababu nimeona Chali wangu sasa hapa, anajua harufu ya dingi, anajua huu ni dingi.
Yeah.
Kwa hiyo sasa mtoto naye amebariki, kwa sababu hata hii kazi naanza kuachia leo, naweza nikasema pia amenibadilisha vitu vikubwa sana. Pia watu sasa hivi wananielewa mtaani, kwa sababu mimi naweza nikasema mimi ni msanii mkubwa ambaye nikitafutwa sina gari wala nyumba, ila mimi na watu.
Yeah. Yeah.
Namshukuru Mungu, brother Stop aka brother Yoko aliniheshimisha kwa hilo kwenye ngoma au album amefanya njia ambayo tulifanya nayo ilikuwa inaitwa Kibabe, ambayo ukiingia amefanya njia, yani sema kweli ni brother amenifungulia barabara, amenifungulia njia bro.
Yeah. Sure. Na katika nyimbo zako zote ambazo umefanyaga, ipi ambayo ina memory kubwa sana kwenye story zako, yani kwamba ngoma fulani?
Ase niache uongo, snitch fresh sana. Ambao ni mazingira ambayo sasa hivi yanajitokeza, ni kwamba Mungu alinipa maono ya kufanya kitu ambacho sijajua kwamba sasa hivi yanajitokeza, kwa sababu sasa hivi mimi toka nimeacha kitu fulani, kuna watu fulani wamenikimbia, marafiki wapya sasa hivi wamekuja, wale marafiki nilio nao sasa hivi, yani kuna mazingira fulani hivi najitafuta sasa hivi kivangu, najua najitafuta kivangu sababu sasa hivi na family, sio tena ile mambo ya kitoto.
Okay. Yeah. Yeah.
Kwa sababu hata hii kazi watu wanaenda kusikiliza leo ni kazi ya kiutu uzima, nimebadilika, nimechallenge.
Ndio. Yeah.
Yaani nikwambie kitu brother Nili hayo. Yaani mimi nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kuna watu ambao sasa hivi wanasikiliza media, yani waliosema mimi nimeacha muziki. Yaani mimi kuacha muziki ni ngumu bro. Nadhani wenyewe unafuatilia mtandao wangu hapo jinsi.
Mziki ni sisi na sisi ni mziki.
HOP HOP ni ya kwetu.
Yeah, sure. Aha, na SMS ni nyingi sana fresh, unaweza pia kusema comment 8.6 pande za DSM na Pwani 91.3, pande za Arusha, Kilimanjaro na Manyara ni 105.7. One more time stories na Abisola Boys inaendelea kama kawa kama dawa.
Tera Neli ayo Smart boy.
Je. Na kuna mwanetu mmoja ambaye ni miongoni mwa die hard fan wa muziki wa Arusha, anaitwa Ino David kutoka pande za Engosta Bay. Anasema oi ni aje, pamoja sana imeenda na nimependa kumsikia huyo jamaa, kuna hiyo jingo yake inaliaga hapo ni moto kokoto, au sio? Yeah, anasema pamoja sana by Ino David, naomba Bisola Boy hapo anipe top 5 ya madada wa hip hop ambao anawakubali hapa Bongo na angependa kolabo nao au vipi? Pamoja sana top 20 Nel I ni moto kokoto. So ambacho anataka Ino David huu kiukweli katika wadau wa muziki wa Arusha wa hip hop na muziki mzuri kwa ujumla ni mmoja wapo. So anataka umtajie list ya wasanii wako watano wa kike wa hip hop ambao unaokubali, na je utataka unatamani kolabo nao?
Sasa wa kwanza sister yangu Trixie, wa pili sister yangu amwita Zedi Wadi, alafu wa tatu tunamweka Frida, alafu wa nne Rosary, alafu wa tano kama watano nampa dada yangu Di Paratu.
Yeah. Yeah. Amani. Yeah. Yeah. Diparawise. So kolabo nao nani ambaye unatamani sana kolabo naye? Japo inaweza kawa ni wote, lakini kuna ile tu kwamba wawili hawa ni noma zaidi.
Sina mtamani sana Trixie. Ni dada ambao namkubali yani toka moyoni, kwa sababu ni mwanadada ambao anadharau, yani anajikubali afu anadharau.
Yeah. Nice one. Okay, basi imekaa hivyo mwanangu, Get to Know TV. Shout out to you pia. Fresh. So stories zinapigika sasa hivi mwanangu. Unasikia chat ya top 20, unasikia miziki tofauti tofauti, unasikia miziki ya hip hop, amesikika Prof, amesikika Fido, amesikika Chaba, Yokoi, Joh Makini, zimesikika Bongo Flava kina Alikiba, Jay Melody amesikika na nini. Unapata picha gani unaposikia aina hii ya muziki wa tofauti? Nini ambacho unakinotice?
Napata kitu kikubwa pia na mimi najifunza, kwa sababu ukimwongelea mtu kama Brother Stopo, ukimwongelea mtu kama Brother Fido Vato, ni malejendari wa muziki wa hapa Tanzania na East Africa pia wanajulikana. Kwa hiyo mimi najifunza kwao, yani najifunza kwao kwa sababu ukiongelea ma brother naweza nikasema ndo role model wetu sisi tunaangalia kwa sababu ndo waanzilishe hii kitu hapa Chuga bana.
Yeah. Yeah.
Ndio bro.
Ikatokea kama siwezi kusema ni bifu, sio kwamba si beef, ni ngumu Fido kuweka beef na mtu kama Boni Crazy na nini. Boni Crazy bado ni upcoming. Yeah, pale napo umeokota kitu gani? Umejifunza nini katika ile situation?
Yaani ukiongelea beef kama beef unapata pilau na maharage, kwa sababu yani wewe ukija kibeef watu wanakuja kibeef, ukija kimziki watu wako kimziki.
Yeah. Yeah. Yeah.
Sasa sijajua yule dogo Boni Kichaa ana shida gani na brother Fido Vato, kwa sababu brother Fido Vato kwanza tulikuwa tumuongelee kwa utu uzima.
Yeah.
Ukimwongelea mtu kama Fido Vato ni brother, ni umuongelee kwa heshima. Ukimwongelea brother Stopa unatakiwa umuongelee kwa heshima yani, kwa sababu ni malejendari ambao tunawajua Tanzania na nje ya Tanzania pia wanajulikana. Kwa hiyo tuwape heshima yao mzee. Kwa sababu wale sijaelewa kwamba ni bifu ya kupigana pigana au kukichana, lakini sijajua kama ule mtoto ana shida gani na Tera Fido Vato.
Tunapomwongelea Fido tunaongelea kitambo sana na Jiz Mabovu. Sisi hapa, sisi hapa, sisi hapa.
Sisi hapa ndo sisi hapa sasa tumeamua kwa chapu sasa.
Sasa sisi hapa. Alafu kuna ngoma moja yuko na Spark na huyo Jiz ile HRP mziki unahusu yeah.
Ndio bro. HOP, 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 sawa bro, sawa sana.
Alafu yeah, shafa watu wamefanya, kuna ile sisi ndo tunaongoza game ya hip hop TZ. Watu wametoka mbali sana unajua eh.
Sawa brother. Ndio bro, ndio brother.
Yeah. Noma sana. Basi tuongelee project yako mpya ambayo umekuja nayo eh.
Sawa sawa. Kwanza cha kwanza ni mshukuru Mwenyezi Mungu ndo mweza wa yote mpaka mimi nimefika hapa Radio 5, kwa sababu usafiri nilokuja nao siwezi utaja.
Yeah. Yeah. Yeah.
Yaani nimshukuru Mwenyezi Mungu mpaka kufika hapa, kwa sababu machunusi ni wengi.
Wakushato.
Ni wengi. Ngoma leo naenda kutambulisha hapa ndani ya mjengo Radio 5.
Yeah.
Kwa sababu Radio 5 ni unagusa kule kule kunako, na naweza kasema Radio 5 mimi wamenifunguliaga dunia. Yaani wamenifungulia dunia, inajulikana mpaka huko Ndindindi.
Sure, yeah. Dar es Salaam,
Kazi ya leo nakwenda kwa jina la Ilboru, na kazi imefanyikia pale chini ya usimamizi wa Moto on the Beat ambao imefanyikia pale HGA Music, HGA Music pale pale kwa YG, kazi imefanyikia pale, ndiyo brother, na kazi ni moto kokoto kibanya.
Ilboru, yeah. Okay. Kwa YG.
Niko na mdogo wangu Sungu Boy, nimemshirikisha mdogo wangu Sungu Boy, Sungu Boy.
Ilboru. Yeah. Na Ilboru, why Ilboru? Yani
Ilboru ni mtaa ambao nimekulia pale pale kila kitu.
yeah.
Baada ya kumaliza shule ya msingi niko pale, nimezaliwa Mount Meru, nimelelewa pale. Kwa hiyo ni mtaa ambao najigamba nao kama brother Fido Vato anavyojigamba na Ololo.
Yeah. Yeah. Lakini Ilboru kuna wafalme, kuna watu nini na nini, naamini huko mwenyewe msanii huko peke yake Ilboru.
Kwa hiyo hao wafalume mimi sio wafalume ni wako wengi. Sasa kama nilikuwa na wao, kwa nini wasingetaja Ilboru kama mimi nilivyokuja kuipresent Ilboru yani?
Yeah.
Yaani ukisema wafalume, kila mtu pale ni mfalme pale Ilboru. Kwa sababu kuna mwanangu anamuita West Gang aka Bosco, ni mwana ambaye anafanya vizuri pia yule jamaa.
Yeah.
Kwa hiyo ukisema tukiongelea tu pale watu ambao wako pale Ilboru, kuna Making na ni mwanangu huyo West D yuko hapo Bongo anajitafuta.
Sure. Yeah. Aya, ameduduka bongo kidogo ya.
Yaani yule ni mtu ambaye mimi namuona anafanya muziki, real muziki.
Au wengine wasubiri kidogo.
Pia kuna mwanangu pia namuita Kashaga chani bless mwanangu Tera yuko pia Ilboru, siwezi mkataa, ni mwanangu pia naye ana ufalume wake. Kwa pale kila mtu ana ufalume wake, tukikutana ni peace, peace, tupige kazi.
Yeah. Ngoma ina dakika 3 na sekunde 56. Nini umeongea humo ndani sasa kuhusu Ilboru?
Nimezungumzia mtaa, Simone kule nimezungumzia mtaa na kujigamba kidogo Tera, nimejigamba na mtaa wangu Ilboru.
Yeah. Yeah. Hip hop majigambo muhimu.
Majigambo lazima ni watu waelewe.
Sanaa ya majigambo.
Unajua mtu anasema Ilboru kuna nini? Kwa lazima tuwaeleweshe kupitia huu mziki ambao naufanya mimi ambao ni moto kokoto kibanya mwanangu Nelly. Yaani mpaka mtu ajue lazima umfanyie kitu ili akijue hichi kitu kimekuaje. Kwa hiyo Ilboru sasa tunatajua Ilboru ikoje.
Jifa aweza akaona kama umechukua idea yake na alikuwa na ngoma Ilboru pia.
Acha utani.
Umesahau. Ilboru ndo nyumbani.
Ilboru
Ni ya kwetu sisi wenye Liboru, ndio maana nikataja Liboru.
Yeah.
Na mimi pale nishirikisha kwa sababu mimi ni chali wa Liboru na producer Jifwa ni mabrother yangu, taendelea kumheshimu, lakini Liboru is my hood bang.
Yeah. Yeah, hood man. So imekaa unyama sana wanangu, mtaani mnasemaje huko fresh? This is how we run this town. This is how we do. Right now inakwenda kusikia ngoma nafasi ya 5. Yeah, tunazihesabu mdogo mdogo, then kabla ya ngoma ya kwanza atasikika Abisola Boy na Sungwi Boy, ngoma inaitwa Ilboru. So ngoma nafasi ya 5 sasa hivi still anaiwakilisha, lakini Chugastani ina mitaa yake na vimiji vyake vya hapa na pale. Kuna wanaowakilisha Ilboru, kuna wanaowakilisha Kijenge. Kijenge ni sehemu ambapo wametoka mihamba wa hip hop kweli kweli. Kaloleni ndio hivyo usiseme. Daraja mbili na yenyewe ina wakilishi wake. Motra the Future anawakilishaga huko Lorieni fulani hivi, banana hivi, au sio? So kuna mitaa mingi ambayo ipo Sanawari, tupo tunawakilisha, unyama ni mwingi. Abisola Boy ni time ya kumaliza naye. Chochote ambacho nataka kushare sasa hivi.
Mimi nachoomba ni support yenu, watu ambao mnanisikiliza sasa hivi, mafans wangu, mashabiki zangu, naombeni support yenu na kunipata kwenye mitandao yangu ya kijamii.
Ndio.
Instagram pale unanipata kwa jina la Abisola Boy Mkali, Facebook pale Abisola Boy Mkali, WhatsApp pale namba ni 0697 60 30 13. Narudia tena ni kwa ajili ya kazi, lakini 0697 60 30 13, Abisola Boy.
Yeah.
Na pia niko na mdogo wangu Sungu Boy.
Sungu Boy yo.
Uji.
Ni aje, ni vipi?
Shukuru bwana kaka mkubwa.
Kazi na Abisola Boy.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu anatupa uzima.
Si ndio eh?
Ndiyo, ndio maana tumeandaa hili likichupa hili lidude likali sana.
Yeah, umejisikiaje kufanya kazi na Abisola?
Najisikia poa sana, najisikia poa afu pia ni kitu kikubwa sana.
Yeah.
Ya, pia namshukuru Mwenyezi Mungu sana yani mabraza.
Yeah, na project zako binafsi tuzitegemee lini?
Project zinakuja, kuna goma linaitwa Shepu la Manjonjo, so litakuja muda so mrefu.
Inaitwa?
Shepu la Manjonjo.
Aha.
Ya, itakuja muda so mrefu.
Yeah.
Kwa mashabiki zangu nini waendelee tu kuniposti, kunisapoti.
Yeah.
Ya,
Wanakupataje kwenye mitandao ya kijamii?
Sungwi Bwai kama Sungwi Bwai tu.
Yeah, Sungu ya
Sungwi Sungwi ya.
SUNGWIBWAY, Sungwi Boy. Ndivyo ambavyo anapatikana, ambaye ameshirikishwa kwenye ngoma hii ya Abisola Boy inaitwa Ilboru.
Ya.
So tunakwenda kuisikiliza kama bonus track kwenye chat ya muziki Bongo Flava Bongo Top 20. After that tutakuja kumaliza na ngoma ambayo imekamata nafasi ya kwanza. Mimi naitwa Nelly, Instagram natumia Nel Ayo TZ. This is how we do.
Eliboru nyumbani, Eliboru nyumbani, Etao nyumbani, Eliboru nyumbani, Eliboru nyumbani, Etao nyumbani, Etao nyumbani, Eliboru nyumbani, Eliboru nyumbani, Eliboru nyumbani, Etao nyumbani, Eliboru nyumbani, Eliboru nyumbani, Etao nyumbani, Etao nyumbani, Eliboru nyumbani. Ukipandisha shetani twakutia shetani, akuchomee ubani, yatulie jamani. Ete Bisola ni nani? Mimi ni mtu fulani. Moto mtaboni, Bisola mtaboni, nafanya mazeke makali. Shati na tozi mtaani, wananipa hala jamani. Nikipita mtaani, watu wananikubali. Lile jibwana libwaku, uwaga sitaki utani. Nikipita mtaani, mambaga mchuzi wanahanya. Nikipita mtaani, mambaga mchuzi wanahanya. Jinsi nilivyo mkali, jinsi ninavyowakanyaga. Wametoka masikio, wamevaa kikuku, wanapiga kwenye hiyo, wanapiga za kizungu. We mbaga mchuzi, mziki umeanza kajuzi, unaimbaga bluzi, unaimba makodeka, unajifanya mchuzi, mziki wako makodeka.
Watu wanago Elboru tunafo. Watu wanago Elboru tunafo. Elboru tunafo. Elboru tunafo. Elboru tunafo. Elboru tunafo. Elboru tunafo.
Elboru nina flow chap chap, sitaki mingi nyo Nyap nyap na wamaliza blow kwenye hii flow awa mabisho niite Abiso tera tera na wakalisha kwenye hela awa machizi kabwela bwela Iliboro is my home.
Get 2know.
Chacha mtamboni moto Abisola wa moto mtamboni moto Abisola wa moto Sikizo nani ita mbera mbera nikitimba mtani sina stori za kisela siku nimekuwa faza sina stori za kitoto natafuta mtoni mbele mbele nifike mbele mbele acha kelele sina misele natafuta hela sinaga stori za kisela mimi wa mbele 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 Abisola
Luka. Namna gani? Saidia. Poa, kwa tuache kidogo na unasifu ile.